Karibu tena mtazamaji. Licha ya mswada wa fedha mwaka 2024 kuibua hisia mseto kutoka kwa wananchi na wanaharakati mbalimbali hapa nchini, katibu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amehimiza Wakenya kulipa kodi kwa manufaa ya miradi ya maendeleo ya taifa. Akizungumza kwenye mkutano na wanahabari mapema hii leo hapa Nairobi, Atwoli alisema kwamba anaunga mkono mswada wa fedha 2024 kwa kuwa fedha zitakazokusanywa zitatumika kuwanufaisha walipa kodi. Ameitaka serikali kubuni mwongozo wa kulinda vyombo vya habari vikuu nchini katika kutekeleza wajibu wake.
We wrote a letter after our economists having gone through on that one, and we expected the committee, we wrote the chairman of the committee of which deals with the budget and finance in Parliament to look at it. This is not a new thing. The president said he will not borrow. He said this country must be built by Kenyans. That he said openly. And even when he was campaigning, he said this country, we will build it with you. Tutajenga hii serikali na nyinyi, watu wa mkokoteni, watu wa bodaboda. He did not hide. He said you will be part of this system, which happens elsewhere in the developed world. Outside there, a half of your salary goes to taxation. That is the truth of the matter. And I said what the press can help us with, and pressure groups like COTU, churches, and other people, what you people, and even NGOs, whether the money goes to the intended use. We want to see the eradication of poor roads also, all the dilapidated infrastructure being addressed by money coming from taxation. People will be quiet. We want to see modernization of Embakasi Airport, because that is our international airport.